Asante sana watu wa Mombasa, assalamu alaikum. Kwa ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo ni kumshukuru sana ndugu yangu Miraji, kwa kweli wajua wewe niliambiwa na rafiki yangu mmoja, mzee wao alikuwa katika hali ile ya taabani, wakawa wajaribu kila njia wamweke hai. Yule mzee akasema, toeni hizi life support, I am done. Akaulizwa kwa nini mzee wetu na tunaweza tukawa na matumaini, asema tumelea watoto wazuri, watu mashujaa, wale ambao wataweza kuendeleza ile harakati. Kila nikimwangalia Miraji kuanzia pale alipotoka, wallahi mimi napata more and more confidence kwamba hii Mombasa is not the same. Anapopambana na watu, I will tell you with sincerity, watu wa kuangalia na admiration kubwa sana. Leo wewe you are the most vocal kiongozi ndani ya Mombasa. Siye senator anayezungumza, siye governor anayezungumza, Miraji ndo anayezungumza katika Mombasa. Na I am happy, nimesikia mikakati yake na nakutakia kila la heri katika uongozi wako kama nominated senator. Pia ukiangalia dada yetu Fatma, wewe utajua ule ushujaa wote wa wanawake ndani ya Mombasa uko ndani ya UDA, ndani ya Kenya Kwanza. Fatma naye katika ile shughuli Mungu amekupa na serikali, mimi niko na imani utaweza kuimarisha vijana katika Youth Enterprise Development Fund. Ya pili ni kuishukuru hichi kikundi cha Unity of Purpose kwamba wameshikana kwa malengo, wakiwa ni makoordineta. Safari ya kwanza ya William Ruto akaja akakutana na makoordineta, kwa vile Mombasa ilikuwa ikiongoza katika usajili kule inaitwaje ile Sun and Sand, akawaangalia kwa macho yake akawaambia, we will not let you down. Na sisi kama mashujaa ama wanajeshi wa William Ruto, wale ambao tunasimama na yeye, sisi ni kuhakikisha tumetimiza ahadi zake kwa kupitia mikakati tofauti tofauti. Yale ya serikali yatakuwa ya serikali, lakini haya yetu ni katika kutekeleza zile ahadi William Ruto aliwapatia makoordineta. Watu wa kwanza kuingia ndani ya chama cha UDA na kusajili wenzao walikuwa ni makoordineta wetu 37. Na mimi sina shida na yoyote, wote mimi nawaheshimu, lakini kuna hawa 30 kutokea wale 37 wameamua wao watasimama ili kuimarisha hali zao za kiuchumi. Wale wengine mimi pia nawatakia kheri katika mambo yao. Kwa hivyo hawa 30 ambao tutakuwa nao leo wamejiunda katika makundi mawili. Mama zangu vijana, mimi si kijana tena, mimi nikisema mimi ni mzee, hata kama umri bado hujaniruhusu kujiita mzee, nikiangalia siasa ya Mombasa, sisi ni wazee. Wazee wetu wametutangulia kina Mwahima marehemu, sio huyu. Wazee wetu wametutangulia kina Kajembe. Sisi sasa ndio wazee wa huu mji, wakiwemo kina Omar Mwinyi, wakiwemo kina Faki, wakiwemo kina Badi. Na mimi nitawazungumzia pia moja kwa moja kwamba tuwate uhasama wa kichama, tukae chini tuweze kufanya kazi pamoja kama watu wa Mombasa. Kwa hivyo mimi nataka kuwatakia heri sana hichi kikundi cha Unity of Purpose. Hii ni moja katika zile ahadi tulikaa na nyinyi tukaweka kupitia William Ruto. Lale ninayowafanya ni katika ule ule utekelezaji wa kuweka ahadi zetu. We want to be viongozi ambao tuko na tofauti. Tunataka tuwe ni viongozi, sio tukiwaita hapa ni maneno matupu. Tunataka tuwe ni viongozi, kama tuko na nafasi tutaweza kushirikiana ili mpate na nyinyi pia nafasi katika maisha. Pale ambapo iko appointment itapatikana appointment. Pale ambapo iko fursa ya biashara itapatikana biashara. Pale ambapo kuna fursa ya kazi itapatikana kazi. Pale kuna fursa ya kandarasi itapatikana kandarasi. Hiyo ndio ile Mombasa tunayokwenda.
Hiyo sio mimi, siwezi tena kulalamika. Mimi sasa niko ndani ya serikali, mimi ni vice chairman wa chama tawala. Mimi lazima niweze kupanga mikakati, nikisema ifanyike. Tuangalie yale miradi ya serikali imepanga namna gani, na tuweze kushirikiana pamoja. Miraji Abdullahi ukiwa senator na ndugu yetu Faki, tuwe na viongozi wengine kama kina Zamza, tuwe na kina Machele, tuwe na Omar Mwinyi, tuwe na Mishi Mboko, tuwe na Mohamed Ali, tuwe na Bezimba, tuwe na wote. Nani nimemsahau? Badi Twalib ambaye ni kipenzi changu pia. Tukae chini. Huyu William Ruto si serikali, sisi tunabisha hodi. Mzee ama president wetu anatusikiza. Na waomba hao viongozi, siasa tutakuja kufanya siasa 2027, lakini tukishirikiana pamoja, tukienda katika mipangilio ya kiserikali, tuhakikishe special economic zone imeimarika, tuhakikishe kwamba housing programs imeimarika, tuimarishe kwamba blue ama inaitwa uchumi samawati umeimarika, tuhakikishe tumeleta miradi ya maji, tumeleta mipangilio ya ajira. Hayo ndio tutafute. Mimi nawaambia tusiandamane, sisi tuende tuhakikishe tumeleta maendeleo badala ya maandamano. Na mimi nataka kualika wote hawa wakae chini na kiongozi wa taifa ambaye yuko na imani kubwa sana na Mombasa. Tulumbane baadaye, lakini tupange sasa. Hivi vizazi vinavyokuja vitakuja kutukumbuka kwa matendo yetu, sio kwa malumbano yetu. Kwa hivyo mimi naitisha na nitazungumza na baadhi yetu, wazee wetu kama vile kisiasa, kama vile Omar Mwinyi. Maana nimeona yule tulimchagua kama governor amekosa network. Sisi lazima tutafute network. Hasidi hataki watu wapate matibabu bure, hataki watu wafanyiwe mipangilio ya ajira, ati yeye atafanya peke yake. Hakuna siku mtu ukiona mtu anaweza kutaka mambo ya kipeke yake ni mtu ambaye hajui kwamba kuna nguvu katika ushirikiano. Na mimi kila nikimuona kina James Orengo akiitwa na William Ruto, wanaenda na serikali yake, wanaenda na wabunge wake na viongozi. Ukiona Profesa Peter Anyang' Nyong'o ansoma mara 20 kukuliko, atakwenda na washirika wake na serikali yake na viongozi wake. Ukiitwa wale watu wa Migori, wakiitwa yule Ochilo Ayacko ni hivyo hivyo, akienda kwa Cecily Mbarire ni hivyo hivyo, akiitwa huyu enda na kifaili kupiga picha ati ili aiweke katika Facebook. Mimi nikiwaambia watu ma journalist, msiogope picha, angalieni athari ndani ya maisha yenu. That's why mimi sitopiga picha nashika milkshake. Mkiniona nipigeni kama ninaweka picha nashika milkshake. Sitoweka picha nanywa juice. Ile picha tutaweka ni wakati tuwafanya ushirikiano kama huu. Kwa hivyo nawaomba watu wa Mombasa, viongozi wale waliobakia ambao bado wako na network, mimi nawaona wengi wenu hamuko karibu na yeye. Tushirikiane sisi, manake serikali ya kitaifa iko na mipangilio zaidi kuliko serikali ya county. Yeye tutampa ushirikiano pale atatuita, tutamsupport pale atasema, lakini kama hajipangi, sisi tutapanga. Sisi tukae chini na hawa wabunge watutetee rasilimali zetu ndani ya bunge, wakiwa wao katika chama chochote. As long as you are from Mombasa, ikija issue ya Mombasa, utetee Mombasa, usimamie Mombasa, usupport Mombasa. Maanake watakao faidika ni hawa, watakao nufaika ni hawa. Sisi ni ile jamii tumeitwa kwamba tumekuwa wadhaifu, jamii ambayo tumetengwa, marginalized, lakini tuko na fursa sasa kuleta tuwe katikati ya mipangilio ya kiserikali na ya kisiasa.
Kwa hivyo naitakia hii unity of purpose kheri. Kupenda sasa housing agenda, nitalizungumzia hilo moja peke yake. Jamani, juzi tumkwenda kwa kuuza, sote twajua tunavyoishi. Tumepata fursa kwa kupitia mipangilio ya kiserikali ambayo ni maamrisho ya kikatiba, Article 43 on Social and Economic Rights inapatia serikali jukumu la kuleta housing ama majumba kwa watu wake na kupanga mikakati ambayo itahakikisha kila Mkenya amepata haki hiyo. William Ruto amesema ataleta housing fund ama housing levy ambayo ni nini? Si kodi lakini ni akiba. Wale wa China, wazungu wanaotupa pesa zao, Waarabu wanatupa pesa kupitia hazina zao za kitaifa, wealth fund, sovereign fund na hizi funds za retirement na other equity funds. Tukipata fursa na sisi pia tuweke pesa zetu. Na William Ruto alisema wakati wa siasa, watu tutajenga saving culture, tuweke akiba, alafu tutumie hiyo akiba kuzalisha uchumi wetu kwa kujenga infrastructure na mahitaji mengine. Na waomba, maanake siku tukianzisha mambo ya housing, mtaona ile model ya kitaifa pale Changamwe, sio hii model ya Buxton. Huwezi ukapata ardhi ya serikali ukauza kwa market rate. There must be social impact. Nimeisema hata kama Shaban rafiki yangu twafanya naye East Africa, lakini hapo alitukosea. Ile ardhi ilikuwa ni ardhi na ni rasilimali ya watu wa Mombasa, kuitukua bure na kuuza katika market rate without social impact goes against the grain of public interest. Kwa hivyo mimi nilikuwa nawaomba siku tukianza hii ujenzi wa majumba, kama ni huko Likoni, kama ni Nyali, kama ni Changamwe, kama ni kwingine kokote, tukianza ujenzi wa majumba tutahakikisha vijana wengi na kina mama wamepata ajira directly and indirectly. Mitanga italetwa na wewe uliochukua 3% uliweka akiba yako, utapewa kandarasi ulete michanga. Mwingine ataleta simiti, mwingine atakuwa kibarua, mama mboga atakwenda kuuza site, pesa zitarudi mashinani ili watu waweze kujumuika kiuchumi, ili tuweze kuimarisha hali ya maisha yetu, to put food on our table and dignities to our family.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi nawaomba, mimi najua mzee wetu Raila amezoea sana mambo ya upinzani, lakini look at the good side. Maanake hata hii housing program walipokuwa katika serikali yao ya handshake, Uhuru Kenyatta alijaribu, sema tu koti ilimzuia. Kwa hivyo kilipokuwa chafanywa na Uhuru Kenyatta haiwezi kuwa ni sawa, kinapojaribiwa na William Ruto kiwe si sawa.
Kabisa.
Ndio mimi husema kila siku kama Mwagarashi alivyosema, you can fool some people sometimes but you can't fool all the people all the time.
Santa.
Kwa hivyo sisi tunataka sana, tunawaambia wabunge wetu waangalie ile finance bill pale, kuna uzuri na mazuri ni mingi. William Ruto ameshukisha masala ya mikopo na anajaribu sana kuhakikisha kwamba ratiba nyingi za serikali zitaendelezwa na pesa ambazo sisi tutakusanya katika kodi.
Kweli.
Tumeanza kupambana na ufisadi. Watu kutoka mashirika fulani fulani wamepambana, wameng'atuliwa katika makazi zao ili kuhakikisha na kuweka imani kwa Wakenya kwamba sisi tutaweza kuhakikisha kwamba tumeimarisha masala ya fight against corruption. Kwa hayo mengi tumeambiwa sisi mikutano yetu siku hizi yawe mifupi ili watu tusiwachokeshe. Ndio hata mazungumzo ni mafupi. Watu hawataki tena mazungumzo, sio? Watu wanataka maendeleo. Na mimi hamtoniona nikija huko mitaani kupiga piga tu story, nipige picha na nyinyi. Nikija huko nitakuja na ajenda. Kama vile ndugu yangu Miraji na Mwinyi wamesema tuweze na pia nafikiria Fatma, sisi tukienda mahali tuende na miradi, twende kuhakikisha kwamba tumewahamasisha watu.